Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hii ni step ya pili. Ya kwanza tulikuwa tumechimbua kwa ajili ya kupata udongo laini, lakini sasa tunatengeneza vitalu. Katika kila kitalu kimoja tunachanganya mbolea. Kama mbolea ambayo haikuchanganyika na udongo, ile yenyewe kabisa, kama ni ya ng'ombe au ya kuku, utaweka kilo 2. Lakini kama imechanganyika na udongo kama hii, hii ni mbolea yetu. Ndio cameraman waoneshe hapa, mbolea yetu ni hii, ambayo hii ni mavi ya kuku ambayo imechanganyika na udongo, imekaa kwa muda mrefu, imeshaoza vizuri sana. Kwa hiyo tutaitumia hii chepe 5 kitalu chetu. Kwa wale ambao wamefuatilia episode ya kwanza kabisa wakati tunaanza, nilielezea ukubwa wa kitalu kimoja. Kwa hiyo kama hujaona basi rudi angalia ile episode ya kwanza ili uweze kuelewa vizuri tulipoanzia na tunavyozidi kuendelea. So hii tunasambaza, tunachanganya na garden soil. Garden soil ni huu udongo ambao wa kawaida ambao tumeutengenezea matuta, lakini ile pale ndio mbolea ambayo tunachanganya chepe 5 kwa kila kitalu kimoja. Kwa hiyo tutaweka hapo vizuri kabisa, na baadaye utakuja kuona vile ambavyo tunaenda kusia mbegu. Baadaye tutachora mistari, alafu tutaweka mbegu kwa idadi yake. Usikose kuangalia episode inayofuata ili uweze kuona jinsi gani tunapanda hizo mbegu, tunasia na tunavyofukia na tutakavyoanza kumwagilia. Kwa hiyo usiwe mbali, kumbuka hii ni channel ya Sir Wilson. Usiogope kwa sababu Sir Wilson yuko pamoja na wewe kila siku kwa ajili ya kuambia masuala ya maendeleo. So subscribe, lakini wajulishe na wenzako pia waweze kupata haya masomo. Asanteni, Mungu awabariki sana.